Leo tarehe 15 mwezi huu wa 10 2020, maonyesho ya siku ya chakula duniani hapa Njombe yameingia siku yake ya sita. Yaani na maana kwamba kesho ndio mwisho. Sasa basi nawakaribisha katika kipindi hiki cha siku moja kabla ya kesho, lakini nakuzidi kuwasisitiza wale wengine ambao hamkupata bahati ya kutokea siku zote kwenye kipindi hiki, basi kesho asubuhi na mapema piga namba yangu ili kuhakikisha kwamba uwepo wako hapa Njombe, Watanzania kwa ujumla wanaufahamu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tunaendelea na vile vipindi maalum vya maonyesho ya siku ya chakula duniani, ikiwa leo ni siku ya sita na siku moja kabla ya kilele hapo kesho. Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Gerald Kusaya ametembelea tena kama jana, na tuko na mtendaji mkuu wa NFRA. Tukianzia kwako Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeona umerudi tena leo na jana ulitembea mpaka karibu na giza. Kuna watu wakasema wewe nane nane ulikaa mpaka gizani. Sasa leo kama ndio saizi unaanza, nahisi kama jua nitalikosa, bora nimalizane na wewe kabisa. Nini ambacho kimekurudisha? Kwa sababu kesho ndio kilele.
Nipo hapa kama ulivyoeleza mwanzo, na mimi ndo mtendaji mkuu wa Wizara ya Kilimo, na haya maonesho ni mahususi na maalum kwa ajili ya maonyesho ya chakula duniani. Kwa hiyo hii ni sehemu yetu katika kuonyesha kwamba Wizara ya Kilimo tunafanya nini. Na hapo unaponiona nipo katika banda la Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Hii ni taasisi ya serikali iliyopewa jukumu na serikali la kuhakikisha kwamba inaweka hifadhi ya chakula, kwa maana kwamba taifa liwe na uhakika wa chakula kupitia hii wakala. Na wakala hii inafanya shughuli kubwa ya kuhifadhi chakula, na hadi sasa uwezo wa wakala wa kuhifadhi chakula ni tani 251,000, kwa maana kwamba zile facilities zilizopo wakala na uwezo wa kutunza chakula kwa tani hizo 251,000. Lakini kwa sababu sasa Wizara ya Kilimo tunaendelea na jitihada za kutengeneza sasa vihenge vingine vipya katika vituo vinane nchini, na pale vitakapokuwa vimekamilika mapema mwezi wa 12 wa mwaka huu 2020, wakala sasa atakuwa na uwezo mara mbili wa kuhifadhi chakula. Kwa maana sasa atatoka 251,000, atakuwa na uwezo wa kuhifadhi chakula kwa uwezo wa tani 501,000. Nia ya serikali ni nini? Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula, hasa pale pengine inapokuwa inatokea dharura, basi serikali iwe na uhakika. Kwa hiyo tunaamini kwamba pale tutakapokuwa sasa vihenge vyote vimekamilika, tuna uhakika wa kuwa na tani hizo za chakula. Na pale tunapokuwa na tani hizo za chakula, ina maana taifa lina uhakika wa chakula, lakini pia wakala atakuwa sasa anatusaidia namna sasa ya kuleti kwa maana ya bei pale mitaani. Pale tutakapokuwa tunaona sasa mitaani, kwa maana kwamba pengine Watanzania wanapandishiwa chakula, basi wakala atakuwa na nafasi hiyo ya kuweza yeye kuachia sehemu alionayo, na ile itakuwa inatusaidia katika suala zima sasa la kucontrol bei za vyakula. Kwa sasa tumejikita zaidi katika kukusanya mazao ya mahindi pamoja na mpunga, na mpaka sasa tunapoongea mimi na wewe, wakala ameshakusanya zaidi ya tani 110,000 nchini katika suala zima la mahindi pamoja na nafaka. Tuna uhakika kabisa kwamba kwa ujumla wake sasa tutakapofika mpaka mwisho wa mwaka, tuna uhakika kwamba tutakusanya zaidi, na lengo la wakala ni kuendelea kukusanya kwa kadri atakavyoweza na kwa kadri ya uwezo wake. Lengo ni kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na usalama na pia kuwa na uhakika wa chakula.
Asante sana. Tukija kwako Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, naomba kwanza ujitambulishe.
Ya, mi kwa jina naitwa Milton Lupa, ni afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula.
Tueleze kwa kifupi tu kwanza hii Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula ni nini na shughuli zenu kubwa haswa ni nini?
Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye jukumu kuu la kuhakikisha kwamba tunanunua, tunahifadhi pamoja na kutoa chakula kwenye yale maeneo ambayo kutahitajika labda kutakuwa na upungufu. Alafu kazi nyingine kama alivyosema mkuu wangu kwamba wakati fulani sisi tunatumika kama ni chombo cha serikali katika ku control bei, kupunguza mfumuko wa bei. Sehemu ambapo kunatokea kuna mfumuko wa bei, bei labda zimeenda juu, tunapeleka chakula kwa bei ya kawaida, basi bei zikishuka then tunakuwa tayari kazi hiyo tumeifanya. Yeah.
Kwa lugha nyingine, wapenzi watazamaji, hii NFRA kama ilivyo Benki Kuu Kwenye sekta ya kuregulate inflation ya fedha, hii ndio ina regulate inflation ya bei za chakula, na chakula ndio uhai. Ina maana kwamba taasisi hii ni taasisi muhimu kwa uhai wa Watanzania, kwa sababu wasipo regulate, wakiacha soko huria, itafika mahali Watanzania tutashindwa kununua chakula. Tukija kwenye hali ya usalama wa chakula ikoje? Nimemsikia katibu mkuu akisifu kidogo, mnafanya kazi nzuri.
Ya kwa mwaka huu hali ya usalama wa chakula kwa upande wetu iko vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tumenunua stoko ya kutosha na tunaendelea kununua. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka msimu wa ununuzi utakapoisha tutakuwa tumekusanya chakula cha kutosha.
Tukija maswali mawili ya mwisho, kuna hii changamoto ya wanunuzi wa nafaka kutoka nchi jirani. Kuna wakati tunaambiwa nafaka mahali fulani zimekwisha zote. Sitaki kuingia kwenye zile biashara za mboga mboga, kwa sababu kuna wakati Wakenya waliingia wakanunua karibu nyanya zote Iringa, Mbeya. Kuna wakati nasikia wananunua mahindi karibu yote Kibaigwa. Nyinyi wakala wa nafaka, mkikutana na hali kama hiyo mnafanya nini?
Ya sisi kwa mfano kama mwaka jana, ni kweli mwaka jana waliingia tukaanza kununua na wao wakawa wananunua. Na wakati tunanunua na wao wananunua, bei zilipanda mpaka zikafika 700 kwa kilo. Sasa kwa sababu sisi lengo letu sio ku create inflation, mfumuko wa bei tena, kwa sisi tuliishia pale pale 700, waliendelea kununua, kwa hiyo ikawa ni neema kwa wakulima wetu. Mwaka huu kidogo kwa sababu ya COVID, wa ugonjwa wa homa ya mapafu, baadhi ya nchi jirani kama Kenya walikuwa wamefunga mpaka, lakini sasa hivi mipaka imeshafunguliwa. Nadhani baada ya muda kidogo tayari wataanza kununua kwetu.
La mwisho, kuna hii changamoto kwenye food security, inaelezwa kwamba kuna lishe na chakula. Na mpango sasa wa kuingiza kwenye NFRA hizi nafaka za mahindi lishe na viini lishe, au nyinyi bado ni zile zile nafaka traditional za Kitanzania tulizozizoea?
Ya, swala ni zuri. Ukiangalia tangia mwanzo NFRA ilikuwa ikinunua nafaka moja tu, mahindi. Lakini mwaka huu tumeongeza mpunga na mtama. Kwa hiyo kama hivyo vitu ni sehemu ya chakula, na nadhani hata huko mbele tutaona ulazima wa kuweza kuingiza hata hayo mazao kwa sababu ni sehemu ya chakula.
Wapenzi watazamaji, hili banda la NFRA ambalo ni mtoto wa Wizara ya Kilimo ni miongoni mwa mabanda yaliyopendeza sana kwenye maonyesho haya, na kusema kweli wazee mnapendeza kuliko banda la baba. Baba anaweza akakasirika. Asante sana, naomba nikuruhusu tuwaingize ndani ya hili banda la NFRA muweze kuona kuna nini ndani ya banda hili. Mkiingia ndani ya banda la NFRA, sehemu ya kwanza mtaona sample ya zile silos za kuhifadhia vyakula, lakini pia kwa kule mbele mnaweza mkaona wana TV kubwa kabisa nzuri ikionyesha baadhi ya process za mambo ya vyakula. Alafu kuna meza zina vyakula mbalimbali na kuna wataalamu na kule kuna mpaka sample za magunia. Naomba mkuu wa banda aje kwa ajili ya kututambulisha kidogo na kutuambia kuna nini na nini hapa ndani. Anza kwa kujitambulisha.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Bikalu Gisla Mapunda, ni mkurugenzi wa masoko, Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula. Katika banda letu hili la Hifadhi ya Taifa ya Chakula, kama unavyofahamu, jukumu letu kuu ni kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Sasa tunajaribu kutoa elimu kwa wahudhuriaji namna gani tunaweza kuhifadhi chakula ili kujihakikishia usalama wa chakula kwa muda mrefu. Tunajaribu kuonyesha namna gani mazao yanatakiwa yafanyiwe kazi na kusafishwa vizuri ili yaweze kuhifadhiwa kwa muda mrefu, taratibu za kuzingatia wakati wa uhifadhi na namna ambayo NFRA sasa inahifadhi yale mazao kwa usalama kabisa zaidi ya miaka 3 kwa teknolojia ambayo tunatumia sasa hivi, lakini pia namna ambavyo mwananchi anaweza akajihifadhia chakula chake katika ngazi ya kaya, yani familia, kwa usalama kabisa kwa muda mrefu bila kutumia viuatilifu au madawa ya aina yoyote. Na sasa pia tumekuja na huu mradi ambao unaongeza uwezo wa kuhifadhi kama katibu mkuu alivyozungumzia, kutoka tani 201,000 ambazo ziko sasa hivi kufika tani 501,000. Tunaonyesha namna gani sasa hii teknolojia ya uhifadhi itakuwa ikifanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukapita kuangalia namna gani sasa tunavyokwenda kutoka stage moja hadi nyingine, tangu namna tunavyopokea mazao mpaka yanavyohifadhiwa. Karibu sana.
Asante sana. Naomba kaka jitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Timos Tweve, ni afisa masoko NFRA makao makuu.
Asante sana. Watu wakija sana sana hapa wanaulizia au wanashangaa kama ninavyoshangaa mimi na hii mitambo.
Wanashangaa kwa sababu ni teknolojia ya kisasa ya uhifadhi, na kutokana watu wengi wameshazoea ule uhifadhi wa kwenye maghala, lakini pia kuna ule uhifadhi wa kienyeji. Kwa hiyo kitendo cha kuona mitambo kama hii, basi ni wengi wanakuwa kwamba hii ni nini, hii ni kitu gani, lakini hii ni teknolojia ya uhifadhi wa kisasa ambayo NFRA imejikita katika uhifadhi huu wa teknolojia ya kisasa.
Wapenzi watazamaji, maonyesho ni sehemu ya kutoa elimu kwa umma. Watu wa NFRA wana screen kubwa, big screen, ambayo inaonyesha maprocess yote yanavyokwenda, na hii hata mimi mwenyewe kusema kweli lazima nikubali jamani, mkiniita mshamba ruksa, kwa sababu sijawahi kuona mambo ya namna hii, lakini nadhani kuna mafunzo yanayotolewa. Sasa hapa mbele kuna samples mnaweza mkaziona na ziko kwenye vichupa. Mimi vichupa vya namna hii mara yangu ya mwisho ilikuwa ni enzi za secondary O level, vile vi test tube. Sijui hizi ndio nini. Dada unaitwa nani?
Naitwa Upendo Sanga, afisa ubora NFRA makao makuu.
Hiki ni nini tunachokiona kwenye hizi?
Hizi ni sample tubes ambazo tunazitumia kuwaonyesha wakulima wetu namna nzuri ya kutoa mazao kuanzia shambani mpaka unavyoyaleta huku kwenye uhifadhi post harvest.
Yani yamehifadhiwa vizuri. Du, asante sana. Hapa ni sehemu nyingine tena, naona mpaka kuna chujio.
Ndiyo.
Hili chujio kule kanda ya ziwa tunaita kayungilo la kuchujia kabla ya mashine tulikuwa mama yetu wanasaga kwenye kinu, wanachekecha tunapata unga. Naona na kuna mahindi na kuna vimashine mashine hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Amina Mtenda. Amina Mtenda. Hapa tunaonyesha wakulima jinsi ya kufikia vigezo vya ubora. Na hii mashine unayoiona hii inaitwa ni moisture meter, pima unyevu, na huu ni mzani tu mdogo, na hili ni chujio kwa ajili ya kupata uchafu ambao unaopatikana kwenye mahindi. Ndio.
Na hizi kwenye chupa mmeweka nini? Samples.
Hizi ni njia za kumfundisha mkulima kujua mahindi yake kama yamekauka, yamefikia vigezo ama hayajafikia. Kwa hiyo hizi ni njia mbalimbali tunazomuonyesha mkulima. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi katika mambo ya ubora, NFRA kuna mahindi yenye ubora wa kiwango fulani, sio kujinunulia tu mahindi ili mradi mahindi.
Ni kweli kuna vigezo ambavyo kama unavyoviona pale ambavyo vinakubalika kitaifa kwa level ya Afrika Mashariki na kwa dunia kwa ujumla.
Wakulima wa mahindi, kumbe usipolima mahindi yenye vigezo, mahindi yako yatakuja kususiwa na NFRA ambao wananunua mazao kwa bei nzuri sana. Naona samples nyingine hapa na vichupa kama vile vya mwanzo. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent Nderwa. Ya, nipo hapa kwa ajili ya kuonyesha ni nafaka zipi au ni mahindi gani ambayo sisi hatuhitaji ambayo hajakidhi ubora katika hifadhi zetu. Kwa mfano hapo unaona kuna mahindi ambayo yamebadilika rangi, haya hatuyahitaji. Haya ni mahindi ambayo yameoza kabisa, hatuyahitaji. Huu ni mtama ambao ni mchafu na takataka, huu hatuhitaji. Haya ni mahindi ambayo yamegongwa na hatuhitaji. Hapa kuna mpunga ambao una matakataka pia, halikadhalika na mahindi haya ambayo naona yapo mazuri na takataka ndani yake.
Watazamaji, kwa vile hapa uwanjani tumeonyeshwa mambo ya sumukuvu bwana, hapa ndani ya NFRA kuna mahindi nikiyatazama naona kama yana sumukuvu. Tatizo la sumukuvu wanatuambia huwezi kuiona kwa macho, lakini mahindi kama yameoza hivyo kweli inaweza ikawa sumukuvu au nyinyi hampimi?
No.
Kama hampimi sumukuvu.
Ni kwamba haya tunasema yana viashiria vya sumukuvu. Ya, ingawaje pia unaweza ukapima kitaalamu usikute sumukuvu, lakini pia mahindi meupe ukayakuta ni meupe, lakini ukakuta na sumukuvu. Kwa hivi ni viashiria vya sumukuvu ambao tunasema no, wakulima wetu wajitahidi sana kuepukana na mahindi ya mchanganyiko wa aina hii.
Wapenzi watazamaji, hii ni habari njema kuhusu NFRA kwamba kumbe vyakula vinavyohifadhiwa na hifadhi ya chakula vinahakikishiwa kwamba ni vyakula viko salama, sio kwamba inazoazoa tunakuokota chochote. Kwa hiyo wakulima, msipolima vizuri mkavuna na kuhifadhi vizuri mazao yenu, NFRA haiwezi kuyachukua kuwalisha Watanzania chakula chenye risk. Niko sehemu nyingine hapa, naona ina mitambo mitambo sasa na mpaka kiroba cha mahindi hapa. Jitambulisho, tuambie tunaona nini. Mpenzi mtazamaji, naona mpaka vimfano vya magunia pale na kuna mashine hapa. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Silvano Mwakinyali, ni mkurugenzi wa uhifadhi wa wakala. Kama mnavyoona hapa, kama maelekezo yote mliyopita huko, sasa tukifika hatua hii hapa huwa tunaonyesha namna ambavyo Tunahifadhi nafaka zetu. Hapa unaweza ukaona mfano wa namna tunavyohifadhi nafaka zetu, na nafaka tunazozihifadhi kama unavyoona hapa ni mtama, mpunga na mahindi ambayo tayari yako bora kabisa na yako tayari kwa ajili ya kuhifadhi. Sasa huu ni mfano namna ambavyo tunaweza tukawa tunahifadhi haya mazao yetu ili yaweze kukaa kwa muda mrefu. Na huu ndio upangaji wa lusu au wengine wamezoea kusema stake. Unaona kabisa jinsi zilivyopangwa vizuri. Hii yote ni kuhimili uhifadhi wa muda mrefu na kumaintain ule ubora wake. Lakini pia ukiangalia hapa, wale maafisa ubora ambao kazi yao kubwa ni kufanya inspection na ukaguzi wa nafaka ambazo tumezihifadhi, hivi ndio vitendea kazi. Unaona kuna buti, kuna koti, kuna gloves, kuna mask, kuna hii hapa ambayo inasaidia kuchuja sumu, kuna hii hapa tunasema mchanganyoka. Hivi vyote vinatumika kwa ajili ya kuweza unavyotibu mahindi, mpunga na mtama ambao umeweza kuhifadhi. Lakini pia ukirudi hapa unakuja kuona kwamba tuna pampu. Sasa hii pampu kazi yake kubwa ni kufanya unyunyiziaji, au wengi wamezoea kwa lugha ya kawaida ambao wengi wamezoea mitaani wanasema spraying. Hii tukiweka humu tunaweka kiuatilifu ambacho aina ya dichlorvos, hiki hapa, ambacho hiki kazi yake ni kuua wadudu ambao wako pembezoni mwa maghala na mazingira yote ambayo tunakuwa tumehifadhi nafaka. Lakini pia tuna kiuatilifu kingine ambacho tunakiita aluminium phosphide. Hii aluminium phosphide kazi yake kubwa ni kufanya fumigation au ufukizaji, ambao huu tunaufanya kwenye maghala na tunaufanya kwa kutumia nini? Kama unavyoona mfano wa ghala hapa, tumeweza kufunika. Hii tumefunika ni turubai la ufukizaji, ambalo hivi unavyoviona humu ndio ule tumesema mchanganyoka. Sasa tukiweka hiyo aluminium phosphide ambayo iko kwa mfumo wa vidonge, tunaziweka humo ndani, ambayo hiyo ikiwekwa inaachiwa, ambao sasa tunapata ile phosphine gas, ambayo hiyo phosphine gas ndio inayoua wadudu ambao wanakuwa wameenda kushambulia nafaka, ambayo hiyo baada ya muda wa siku kama 7 baada ya kufunika tunatoa. Tukifunua tunaruhusu hewa ipite. Ile nafaka ambayo tumeitibu kwa kipindi hicho iko tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na pia kwa hilo tunalolisema kwamba tunatumia hiki kiuatilifu cha aluminium phosphide ni salama kwa sababu hakuna masalia yoyote ya dawa ambayo yanabaki kwenye nafaka. Na ndio maana baada ya siku 7 baada ya kufunua ile lusu, ile nafaka iko tayari kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini bado kuna wadudu kama panya, ambao wale wadudu mara nyingi wanaingia kushambulia mazao na nafaka ambazo tumezihifadhi kwenye maghala, ambao kazi yao kubwa unaweza kukuta kwamba wameingia wameanza kutoboa magunia na kuweza kula na kuharibu nafaka. Sasa huwa tunatumia kiuatilifu kingine hiki hapa, ambacho hiki hapa tunakiita bromadiolone. Hii kazi yake kubwa ni kudhibiti panya, wale panya sumbufu ambao wanakuja kushambulia nafaka. Kwa hiki tunakisambaza yale maeneo na kinavutia panya kuja kula. Sasa panya wakija kula wenyewe ndio ambao tunawadhibiti. Kwa hiyo nafaka zote zinabaki kuwa salama. Kwa hivyo ndio baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya, na hivi kwa uchache ndio tumekuja kuonyesha hapa kwenye siku ya chakula duniani. Lakini tuna mambo mengi ambayo tunayafanya zaidi ya haya, ila kwa namna ambavyo tunapenda kwamba wananchi waweze kuelewa, wajue kabisa namna gani ambavyo tunaweza kuwa tunahifadhi nafaka zetu vizuri, na namna tunavyozipokea kutoka kwa wakulima, na namna ambavyo tunazichambua mpaka baadaye tuweze kuziweka kwenye maghala katika ubora unaotakiwa kwa ajili ya matumizi ya binadamu baadaye.
Wapenzi watazamaji, ukisoma mpaka kidato cha 4 umesoma somo la kemia, alafu ukafikiri unajua baadhi ya hewa. Leo hapa na mimi ndo nimejifunza. Mimi nimepiga kemia C pale Tambaza. Leo ndo nasikia hewa inaitwa phosphine. Nini umesema phosphine? Yes.
Hii Tunasema ni aluminium phosphide ambayo hii imeshikilia kitu tunachokiita phosphine, ambayo hiyo ndio inakuja phosphine gas, ambayo hiyo ndio inasaidia kuweza kuua vile visumbufu.
Inaitwa kaka, hapa ni shule jamani. Kwa vile kesho ndio kilele cha maadhimisho haya, hapa ukija katika banda la NFRA unakuwa umekuja shule kiukweli kabisa. Na labda kwa nini mnaweka kwenye hivyo kama vistuli stuli hapo? Naona kule chini kuna hewa hewa.
Kwa nini tunaweka kwenye vitu kama hivi? Hizi ni chaga, lakini wengi wamezoea kuita pallets. Hizi ni chaga ambazo kuhifadhi magunia kama haya juu ya chaga inasaidia kwamba kusiwe na mgusano moja kwa moja wa sakafu na zile nafaka. Kwa hiyo hii inasaidia pia katika kufanya usafi, lakini unyevunyevu usiweze kuingia kwenye nafaka. Sasa unyevunyevu, kwa nini tunadhibiti unyevunyevu? Unyevunyevu ni chanzo kikubwa sana cha kinachopelekea nafaka iweze kuanza kubadilika rangi, lakini kubadilika rangi baadaye iweze kuvutia fungus waingie kwenye nafaka. Na ile fungus zinazoingia kwenye nafaka ndio zinazokuja kupelekea baadaye, kama hazijadhibitiwa, kuleta kitu kinachoitwa sumkuvu, au wengi wamezoea kuita aflatoxin, ambayo madhara ya aflatoxin ni makubwa sana kwa afya za binadamu, na sitaki kuyataja kwa sababu
Na naomba usiyataje. Pale banda la Sumukuvu wamewataja, alafu utafanya wasukuma wenzangu na mimi tuanze kuogopa kula ugali bwana. Labda kwa kumalizia, nimeona huu mfuko wa kuhifadhia, alafu tumeshazoea zamani magunia ya namna hii. Huu ni mfuko wa namna gani na una nini? Kwa sababu naona una nailoni, una sandarusi.
huu mfuko unaitwa mfuko wa kinga njaa, ndivyo ambavyo umezoeleka kuitwa hivyo. Sasa huu mfuko kazi yake kubwa ni kama unataka kuhifadhi mahindi hasa kwa ngazi ya kaya, unaweza kuweka humu mahindi, lakini kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba yale mahindi uliyoyaweka, kwa sababu ya hizi layers za nylon zinafungwa vizuri ili kuzuia hewa isiingie humo ndani, na kama hewa haitaingia, manake wadudu moja kwa moja hawataweza kuishi, na kama hawezi kuishi wadudu, manake hii nafaka haiwezi kushambuliwa. Sasa hii tunashauri sana iweze kutumika kwenye ngazi ya kaya, kwamba unaweza ukaweka na ukidhibiti vizuri, ukaifunga vizuri, usiporuhusu hewa, basi wale wadudu hawawezi kuishi mule ndani. Sasa kwa ngazi ya kubwa kama ya kitaifa, kama tunavyoitumia sisi Wakala wa Hifadhi ya Taifa ya Chakula, haya huwa hatuyatumii. Haya tunajaribu kuwafundisha wananchi na wakulima wa kawaida ndio waweze kutumia. Lakini kwa ngazi ya kitaifa tunatumia maghala na zile silo kubwa ambazo hizo hatutumii hizi sasa. Na ndio maana tunatumia sasa aluminium phosphide kuweza kudhibiti wadudu wasiweze kushambulia humo.
Na watazamaji, sitaki kumuuliza sana kwa nini hawazitumii sana hizi, kwa sababu kuna wakati ushatokea mjadala huko mtaani kwamba kuna nyingine zinakuja kureact zikikaa muda mrefu sana na mazao, kuna viwango vya ubora na kuna siasa zikaingizwa ingizwa ndani kwamba tumepatiwa baadhi ya mifuko famba famba, wengine wanaibia ibia. Sasa huko sitaki kuingia, tutazungumza na watu wa mifuko wenyewe. Kwa kumalizia kwako, mtu wa market, watu wanasema nini sana sana kuhusu banda lenu? Kwa sababu mmekuona banda limependeza kuliko banda la wazazi wenu.
Tunashukuru sana. Kwanza naomba niwashukuru wananchi wa Njombe kwa mwitikio ambao wameonyesha kuja katika banda la NFRA, kwamba na wote wanakubali kwamba banda limependeza. Limependeza kwa maana ya muonekano, lakini limependeza kwa huduma zinazotolewa ndani ya banda, kwa maana kwamba wanapoingia wanapata ufahamu wa vitu vingi kuliko walivyotarajia, hasa kuhusiana na uhifadhi kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Tunawahakikishia Watanzania kwamba bidhaa bora, mazao bora ambayo yanahifadhiwa na NFRA yamefikia viwango vya ubora ambavyo vinatambulika kimataifa, na ndiyo maana katika masoko kwa kweli tunasema ni hot soup. Kwa kweli mazao ambayo yako katika hifadhi ya NFRA kuanzia masoko ya ndani mpaka kwenda masoko ya kimataifa, zile nchi jirani zote zilizotuzunguka zinapenda bidhaa au hifadhi ya mazao ambayo yanatoka NFRA Kwa sababu ya hizi hatua ambazo tumezielezea hapa kwamba tunazingatia vile vigezo ambavyo vinatambulika kimataifa. Kwa hiyo tunaomba pia hata wafanyabiashara wengine wa sekta binafsi wajitahidi kuzingatia vigezo vya ubora ili bidhaa zao basi bidhaa za Tanzania kwa ujumla ziweze kufikia soko la kimataifa. Bidhaa yako ikishafikia vigezo, hutakuwa na mashaka kuhusu bei. Swala la bei kwako, kupunjwa bei kwamba bei ya mazao yamenunuliwa kwa bei ya chini itakuwa ni msamiati, kwa sababu kila atakayeona atayakubali na atakuwa tayari kuyachukua kwa namna yoyote, kwa sababu yataweza kufikia ushindani au kuzidi mazao mengine yaliyoko kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo karibuni sana NFRA mpate huduma ya ushauri kuhusu uhifadhi ambao tutaitoa, na pia mpate pengine tuna huduma zingine kama za upimaji uzito wa magari yale ya mizigo, mnaweza mkaipata. Karibuni sana NFRA, mkutane na wataalamu wa uhifadhi, mpate ushauri, muweze kuhakikisha kwamba bidhaa zenu zinafikia viwango vya kimataifa. Karibuni sana.
Basi kwa kumalizia banda hili la NFRA, tunarudi kwa ofisa mtendaji mkuu wa NFRA kwa ajili ya kutoa wito maalum kwa wadau wa NFRA.
Ya, mimi wito kwa Watanzania ni kwamba kwanza wale ambao wako maeneo haya waweze kutembelea banda letu ili waweze kujifunza njia nzuri za uhifadhi wa chakula, na vile vile waweze kuangalia aina gani ya mahindi au mpunga au mtama tunaonunua. Kwa Watanzania ambao hawako hapa, na wakaribisha waweze sehemu popote pale kama wana chakula waweze kuleta NFRA, wauze chakula hicho serikalini, kwa sababu bado ni chakula chao wamejiwekea akiba, kuliko akimuuzia Mkenya kiondoka nacho, njaa ikitokea na maana tena hakuna jinsi nyingine. Lakini chakula ikiwa NFRA, sisi wenyewe tena tutawarudishia nyewe wenyewe kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula.
Asante sana. Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha maonyesho ya siku ya chakula na PPR, ikiwa leo ndio siku moja kabla ya kilele cha maonyesho haya. Kwa ajili kesho ndio siku ya mwisho. Jamani, wale wengine wote ambao hamkutokea kwenye siku zote 7 za kipindi hiki, basi kesho jamani, tangu asubuhi mapema kabisa tuwasiliane ili nije kwenye banda lako kuwaonyesha Watanzania wengine mmetuletea nini kwenye siku ya chakula duniani. Na kesho ndio kilele. Mgeni rasmi ni waziri wa kilimo, Mheshimiwa Japhet Hasunga, na pia Umoja wa Mataifa uko hapa mjini Njombe kwa nguvu kubwa, wakiweko wakuu wa mashirika ya kimataifa yaliyoko chini ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kesho, kipindi cha kesho kitakuwa kizuri sana, kitakuwa kikubwa sana na kitakuwa kirefu cha saa nzima. Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.
Karibu mkoani Njombe. Karibu, karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba.